Yeah, what up? What it is, what's happening? I go by the OG, the King King, Mr. Khaligraph Jones, aka Papa Jones, aka They Daddy, aka They Father, aka Baba, aka Baba Des, aka Mr. Mazishi, aka Mr. Julius Yego, aka Mr. Yeah. Now you checking me out on Friday Night Live on EastAfricaTV and East Africa Radio. Respect the OGs. Rah!
Yes. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Asante sana kwako ambao unafuatilia show. Nakumbusha kwamba kupitia Vodacom nyota 149 nyota 01 alama ya reli, muda wowote unapata MBs za kutosha. Kwa shilingi 500 tu unapata MBs 200 ndani ya masaa 24, unajiachia nazo. Kwa shilingi 1000 unapata MB 800 za kujiachia nazo kwa masaa 24 kupitia Vodacom. Data datani muda huu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli uweze kutazama show ya Friday Night Live. Very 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 kujiachia kupitia Facebook. Unaandika www.facebook.com then alama ya mkato unaandika EATV then .tv. Muda huu uweze kutazama show, tuna stream live. Niko na DJ Sama mpaka saa 5 kamili za usiku. Bana, pia unaweza kuvaa na kupendeza kupitia Vunja Bei Stores ambao wanahakikisha kwamba una dress to impress, una dress na kuwa na confidence na kujiamini, au sio? Ile sana ile kupitiliza kupitia maduka yao. Sinza madukani yako maduka mawili ya Vunja Bei, kuna la chini na la juu, na yote of course yana t-shirts kali, jeans, sneakers, au sio? Nguo zote ambazo unahitaji wewe ambao unaenda ofisini kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, wewe ambao unafanya biashara tofauti mtaani, unaweza kuvaa na kupendeza pia kupitia duka lao la Kinondoni Studio. Jeans kwa shilingi 19,000, t-shirts kwa shilingi 18,000, unapata sneakers kuanzia shilingi 35,000 mpaka shilingi 50,000 kupitia Vunja Bei Store. Check kupitia Instagram muda huu kupitia Vunja Bei underscore store. Mpaka saa 5 kamili tuko pamoja. Niko na Hytham Kim ambaye leo ana promote of course video yake mpya Pasikona, eh?
Yeah.
Pasikona. Pia niko na Ibra Nation. Ibra, what's happening homeboy?
Yezu. Fresh inakuwaje bro?
Kama umekuwa hivi unazidi kuwa kijana.
Yeah, of course, of course.
Unaona bana?
Mungu mwema.
Yes, kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV hao wawili wako pamoja, tazama video zao kama zimekupita. Ibra,
Yeah.
kuna watu wanasema hii rekodi ambayo ulitoa ikawa kubwa sana Tanzania, haukuitendea haki, nikimaanisha kwamba nguvu ambayo ilipewa ilikuwa ni kubwa, lakini baada ya hapo ulilegeza, ukajiona kama nimeshatoka hivi, nimemaliza. Umeona bana?
Ah, nilijiona kaweza yani.
Yeah. Yes.
Kajiona mimi Ibra Nation tayari.
Na hilo kosa lilifanyaga zamani Beka Ibrozama alipotoaga ngoma yake, hapana, sio remix, ile original ile ngoma
Ah, ile remix ile.
Natumaini.
Natumaini. Umeona bana?
Ah.
Beka alitoaga Natumaini, akawa anajaza Bilcanas yeye mwenyewe, one man unajaza Bilcanas, Maisha Club sijui nini.
Mm. Alafu ngoma
Kwa hiyo hakuwa tena na nyimbo kubwa tena baada ya ile. So I think it's the same thing ambayo imehappen wewe kwako.
Kabisa.
Unajitetea vipi juu ya hilo kwamba ulizembea mafanikio ya ile ngoma ukajiona kama ndio ushamaliza?
Oh.
Na naiona kwa Benson pia eh.
Na. Mimi naweza kusema sijazembea kwa sababu ile ngoma nimeipigania sana kwa upande wangu. So kuna watu pia walikuwa wanapigania nyuma, lakini mimi pia kwa upande wangu nimepigania. Huwezi amini ile video mpaka nimewafikishia Watanzania. Ni mimi mwenyewe nimechanga changa vile vyangu shilingi 10, shilingi 3, shilingi ngapi mpaka nikapata, nikamcheki mwanangu Genius Jeff, tukashoot ile video. Kwa hiyo kuna changamoto tu ambazo zilinikuta wakati ile ngoma inafanya vizuri, nikawa nashindwa kuipush na kuipush kuiweka kwenye mazingira mazuri zaidi. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio mbaya, pia ni ngoma ambayo imenitambulisha vizuri, au sio? Imenifanya nijulikane Ibra Nation kama Ibra Nation. Kwa hiyo kuanzia pale mimi nakuwa rahisi hata kufanya kazi zangu fresh.
Yes, Hytham Kim, au sio?
Yeah.
Cardi B wa Bongo, eh? Au unapokuwa na boyfriend anayechora tattoo bana, unajichora bure, si ndio eh?
Eh, sasa boyfriend sababu gani tumemwelewa kama sehemu ya kujifunzia funzia sometimes.
Wala sio rahisi hivyo.
So rahisi hivyo Hytham.
Yes, yani tattoo it's about mood. Ni kitu ambacho kinauma, sio kwamba ukichora labda unasikia raha au ukichora kama kuna sweet pain, yani maumivu maumivu.
Sweet pain.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mpaka wewe mwenyewe uridhie. Sio kwa sababu una mtu eti ukiamka tu asubuhi njoo nikuchore. No.
Umesikia nyimbo mpya ya Christian Bella featuring Hamisa? Inaitwa Boss.
Labda nisiwe mnafiki. By the way, nimeona tu cover ila sijasikiliza nyimbo.
Kwa nini
Hujapita linki kwenye bio.
Yaani
Kwa nini mjaamua kusikiliza kazi ya Hamisa?
Yaani sijapata tu ile time ya naweza ndio nikawa nimeisikia labda juu kwa juu, lakini sijapata ile time ya kuconcentrate na kusikiliza kitu ambacho kimeimbwa, kwa sababu hata ukiniuliza verse inaanzaje au chorus siwezi kuwa na jibu sahihi.
Yeah. Kwa hiyo wasanii wa kike wengi sana hawajasikiliza ngoma ya Hamisa, unajua eh?
Jamani.
Eti.
Ila ngoma sio ya Hamisa, ngoma ni Christian Bella.
Ngoma ya Christian Bella.
Sema kama ngoma ingekuwa kali of course, yani ingekulazimu hata wewe pia kusikiliza. Kwa hiyo
Kwa hiyo na sio kali hiyo. Alafu hujaisikia.
Basi haijakufikia basi inaweza kawa sio kali.
yani mimi naona yes.
Namba 3 sio namba 2 kwenye YouTube kwenye trend pale jamaa.
Mwalimu wa muziki Ibra Nation, sitamuuliza hilo swali sasa hivi, nitamuuliza baadaye kidogo. Tunaanza na video mpya ya Hytham Kim. Kama hujaiona video inaitwa Pasi Kona kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Kona?
Enjoy.
Rogers Model. Hivi wewe mwa fulani kisirani unamwekea nani? Kutwa kucha dera mkononi, ndala kopani, nywele timu kichwani.
Trendisha.
Yes! Hytham Kim, Pasi Kona kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Hivi karibuni bana Hytham Kim kidogo ampoteze mwanaume wake Boshen, eh? Alichukuliwa na Ambalulu eh?
Niliona mambo fanya yanaendelea tu mtandaoni nini nini nini.
Unajua Ambalulu ukizingua zingua kuchukulia mwanaume wako.
Hana tabu. Unajua kuna fame wale. Unajua sisi tunasemaga mwanaume ana nini mwanamke, la kuna fame za mjini kwamba mimi nimemnini mwanaume hicho. Unajua hiyo style hiyo.
Ndio eh. Mimi nimempenda tu.
Sema hamna bwana, ile mikwara.
Ilikuwa ni mikwara.
Yaani ni demu ambaye anapenda show off. Yaani like anaweza kakutana na wewe Sam, afu akakuelewa yani ghafla. Yaani ni demu ambaye ana attitude za haraka. So alivyokutana na boyfriend wangu, it's like kama ile ilikuwa ni video towards video, lakini alivyo take it baadaye ikawa opposite wise. Kama maneno aliyopost kwenye Instagram like ndo tena mpenzi wangu ni, lakini video ilivyochukuliwa kulikuwa kuna watu wengi na ilikuwa ni sehemu ambayo ni watu wana have fun. So alichukulia tu ile kawaida then yeye akaitafsiri vibaya. So
Mimi nilijua ilikuwa labda ni stunt ya kupromote kitu fulani.
no, haiwezi kuwa hivyo kwa sababu yes, unajua ndoa sio kitu cha kujaribu.
Haikuwa stunt. Yeah.
Yes, kama ingekuwa ni boyfriend and girlfriend unajua tunatengeneza kitu maybe unajua. Lakini ila ndoa no, kwa nini?
Tunaburudisha, tunachangamsha genge. Mimi nilikuwa najua nataka kuchangamsha Instagram tu. Anajitrendisha.
Ila ndoa ni yani hapo nazungumzia wazazi, watu wenye heshima zao. So yani ukiamua kujaribu basi angalia na wazazi wa pande mbili wanaweza waka accept.
Yeah.
Ukuta unapofanya vile wazazi wa ukweni wanaweza kuona mwanamke gani wanamdhalilisha mtoto wetu. Na upande wetu pia unaweza kusema mwanaume gani ana you know. So yani haikuwa serious hivyo.
Ah.
Bwana sema hapo mimi naomba nijue hivi mna watoto wawili au mtoto mmoja alizaa na mtu mwingine?
Wawili.
Wote mmezaa?
Yes. Ehe.
Hapana.
Mashallah. Kwa
Hapana vipi
Labda
watoto wawili naonaga
sasa Sam?
hujamuelewa Bill.
Ehe.
As in wewe
Watoto wangu wote wawili.
wewe umezaa naye wote wawili.
Yani wote wawili.
baba yao ni nani?
Boshen.
Aha, kwa hiyo una watoto wawili ambao umejifungua.
Yes.
Wa kwanza anaitwa nani?
Malaika ana mwaka na miezi 4.
Ana miaka mingapi? Wa pili
Wa pili.
Anaya.
ana
Anaya ana miezi 8 kasoro. Yaani kama Waarabu tu, si Wanyamwezi.
Haya. Yaani ni
Kwani mbona Waarabu mbona wanapanga? Kwani mimi ni nani?
Kubali ni video mpya ya Ibra Nation kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV na ni video yake ya 5 of course kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Mm.
So let's check tuitazame muda huu.
Furahi kama ukikubali, ukikubali, bali. Furahi kama ukikubali, oh. Furahi kama ukikubali.
Yes, Kubali yake Ibra Nation. Kaa tayari kwa ajili ya hii remix ya hii ngoma nimependekeza Country Boy.
Bwana Sam Misago kapendekeza eh?
Kwa nini sio mimi? Umeona eh?
Hytham pia anataka asikie kwenye Kubali.
Kwa nini sio mimi?
Kama yeye pia anaonekana kama amekubali hivi, si ndio eh?
Hana tatizo.
Of course ni ngoma nzuri.
Yes.
Kwa hata nikipata chorus nini.
Bana tuenda for a short break. Kabla kufanya hivyo anatupeleka kwenye break right now. Ibra Nation ana perform Nilipize, si ndio? Anamwimbia nani? Anamwimbia Hytham, si ndio?
Yeah.
Atuone kama chemistry yao inaendana ili tujue kama watapendeza kwenye
Ila
Ndugu yangu Bochin, ndugu yangu Bochin, naomba uniwie radhi.
remix ya Kubali.
Wewe mwanangu sana. Tupo kazini.
Muombe radhi. That's how it is, yo, kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV right now, Ibra Nation, Hytham Kim, DJ Sam on the one and two. Let's do this, yo.